God is good all the time. And all the time.
Wanasema siasa ni mchezo wa msimu, na kama mchezaji wa soka hii leo Ferdinand Waititu baba yao alirejea kiwanjani baada ya kukosekana kwa muda kufuatia masaibu yaliyomsibu. Na bila kuchelewa, ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuandaa mkutano na viongozi wa eneo la Mlima Kenya kule Sagana, na kwa mshangao wa wengi, baba yao akafunga bao la kwanza la BBI.
Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi wote tunaunga yeye maoni yake mkono. Vile alisema anataka katiba ya BBI iweke kitu inaitwa one man one vote one shilling.
Usishangae, huyu ni baba yao Ferdinand Waititu akiunga mkono BBI 100%. Mbali na kuunga tu mkono, Waititu anaonelea BBI inafaa kutengea Rais Kenyatta kiti cha waziri mkuu.
Na hata kukiwa na prime minister, yeye anaweza taka, na yeye amesema na mdomo yake. Na sisi tutaunga yeye mkono kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu.
Miezi michache iliyopita, Waititu alikuwa mwandani wa naibu rais William Ruto. Isifahamike iwapo uhusiano huo ungalipo au umetikiswa.
Sisi hapana amini former prime minister. Saa ile mkienda pahali uambiwe muombe, usikubali kufunga macho. Ukae ukiwa macho throughout. Kwa sababu mtu ambaye tuko na yeye hatuwezi muamini, ni mchoraji.
Tuseme tu baba yao amepiga about turn, na labda kubadilisha msimamo wake wa kisiasa huenda ukamrejeshea kiti chake.
Bara yakwa nĩĩrathira hivi karibuni, nĩngũcoka wabici. Kahinda gatarĩ karaihu. Ũguo kwarathĩrwo hindi ya kĩũ. Nĩngũkorwo wabici kahinda gatarĩ karaihu. Na ndacoka wabici nĩngoka gũcokia ngatho.
Yote tisa. Cha kushangaza ni kuwa hakuna anayejua kilichomo ndani ya ripoti ya BBI.
Kama BBI inaweza tibu hiyo ugonjwa, sisi tunakubaliana na rais wetu vile amesema hiyo proposal ya kuwa kuwe na inclusivity.
Hayo yanajiri huku naibu rais William Ruto na kikosi chake wakizidi kuwasuta wale ambao wana nia ya kusambaratisha chama cha Jubilee.
Tukatae huo mwito ya kuwa kila siku mtu akitishia kuleta vurugu tunabembeleza yeye na kubadilisha katiba.
Watu wengine wanaendesha kitu inakaa kama cult. Huwezi kuuliza maswali, huwezi kuulizwa maoni, huwezi kuambiwa chochote, unapatiwa marching orders ni hivi na ni hivyo, na huwezi kutoa maoni na huwezi kusema chochote.
Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.